Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, mmoja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kocha huyu ameweza kutambulishwa rasmi na klabu ya soka ya Simba kama kocha mkuu ambaye ataweza kukinoa kikosi cha Simba, kukiongoza katika kombe lile la shirikisho barani Afrika na kukiongoza Simba katika mashindano ya makombe ya ndani. Hapa tukienda kuongelea ligi kuu ya NBC, bila kusahau kombe lile la Azam Federation Cup na kombe lile la Mapinduzi Cup. Ifahamike kocha huyu anafahamika kwa jina la Pablo Franco Martin kutokea katika nchi ya Hispania, ambapo tunaona kwa upande mwingine huu ni usajili wa kwanza ambao umefanyika, usajili bora wa kocha katika ligi kuu yetu ya Tanzania. Ukiangalia Pablo Franco Martin, CV yake imeshiba kweli kweli. Ukiangalia ni moja ya makocha ambao amefundisha ligi kuu ya Hispania katika mwaka wa 2018 aliweza kuiongoza Getafe, ambapo Getafe inashiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Bila kusahau aishakuwa kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Real Madrid, na Pablo Franco Martin anasifika kwa kucheza kabumbu safi, yani kutandaza soka lile. Anapenda sana kucheza kwa kushambulia sana. Ni moja ya makocha ambao inavyosemekana anapenda sana kushambulia kuliko kuzuia. Kwa hiyo kwa upande mwingine Pablo Franco Martin kwa sasa ndiye kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, ndani ya Top 5 Media siku ya leo tutakwenda kukuelezea mifumo mitatu ya kocha Pablo Franco Martin ambayo anapenda kuitumia ama kuitumia katika ufundishaji wake. Kwa hiyo kocha huyu ana mifumo mitatu na mfumo mkuu ambao anakwenda kuutumia tutakwenda kukuambia hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Mpaka sasa katika michezo ya kiushindani ambayo kocha huyu ameweza kucheza basi ni michezo 191, huku akishinda michezo 85 na kudraw michezo 42 na kupoteza michezo 64, huku akifunga mabao 300. Tunajua Wahispania bwana wanapenda kuposesi mpira, yani kucheza pira biriani sana. Ukiangalia mabao 300 katika mechi 191 alizocheza basi ni mabao mengi sana ambayo kocha huyu ameweza kuyapata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Getafe, bila kusahau katika klabu ya soka ya Real Madrid, bila kusahau alienda kufundisha kule katika nchi ya Kuwait katika klabu ya soka ya Sablao Tbilisi. E bwana, kama umeukubali usajili wa kocha huyu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, bwana, hebu gonga like hapo kisha tuambie usajili huu umeukubali kwa asilimia ngapi ngapi. Fahamu, huu ndio mfumo wa kwanza wa kocha Pablo Franco Martin ambao anapenda kuutumia. Mfumo wake wa kwanza ni 4-3-3 attacking. Ukiangalia mfumo huu 4-3-3, basi utakuwa na golikipa kama kawaida, lakini atakuwa na mabeki wanne, bila kusahau atakuwa na maviungo watatu, kutakuwa na center midfielders watatu na winga mmoja, winga wawili na center forward mmoja. Faida ya mfumo huu wa 4-3-3 chini ya kocha Pablo Franco Martin ni kwamba timu itakuwa ikiposesi mpira sana na itakuwa ikizuia sana, kwa sababu ukiangalia viungo watatu ambao watakuwa wanachezeshwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club watakuwa mmoja ni kiungo mchezeshaji na viungo wawili ni wakabaji. Hapa anaweza akawa mchezaji anayefahamika kwa jina Larry Bwalya, Tadeo Lwanga, Mkude ama Sadio Kanouté ambao wanaweza kuchezesha katika safu ya kiungo. Na mabeki hapa atahitajika kupata beki mwenye uwezo wa kupiga long balls. Hapa tukienda kumwongelea Pascal Wawa, bila kumsahau anaweza akasaidiana na Henoki ama mchezaji anayofahamika kwa jina la mchezaji mwingine ni beki kitasa kutoka katika nchi ya Kenya anayefahamika kwa jina la Joshua Onyango. Lakini fullback za Simba zinafahamika. Faida mfumo huu, timu inapokuwa inashambulia basi winga zinakuwa zinaingia ndani na mafullback wanaongezeka kuongeza idadi ya washambuliaji. Kwa hiyo ndio mfumo wa kwanza wa kocha Pablo Franco Martin wa 4-3-3. Ukiachana 4-3-3, mfumo mwingine ambao kocha Pablo Franco Martin anapenda kuutumia ni mfumo wa 4-4-2, ambapo 4-4-2 ya kocha Pablo Franco Martin anataka kuposesi mpira sana. Atakuwa na masenta midfield wawili, viungo wakabaji wawili na mabeki wanne kama kawaida. Katika mfumo huu anaweza kaanza na Tadeo Lwanga labda na Sadio Kanouté.
Huku winga mmoja akiwa ni Bernard Morrison na winga mwingine akawa kama Duncan Nyoni hivi, bila kusahau mafubeki na masenta beki atakaoamuae. Lakini maforward katika mfumo huu watakuwa ni maforward wawili. Faida ya mfumo huu, fullback wanahitajika kupiga sana cross, bila kusahau masenta beki wanatakiwa wapige mipira mirefu kwa sababu kuna faida ya kuwa na striker wawili. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Na faida ya mfumo huu, anaweza akamtumia Chris Kope Mutshimba Mugalu kama namba 10 ambaye atakuwa akiwatengenezea wenzake katika yule namba 9 wake ambaye atakuwa akicheza nao. Kwa hiyo mfumo huu wa 4-4-2 ni mfumo wa pili ambao kocha anayefahamika kwa jina la Pablo Franco Martin anapenda kuutumia. Na mfumo wa mwisho wa kocha Pablo Franco Martin ambao atakwenda kuutumia ni mfumo ambao tumeuzoea kuushuhudia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mfumo huu si mwingine ni mfumo wa 4-2-3-1, ambapo faida ya mfumo huu ni kwamba unakuwa na mabeki wanne, unakuwa na viungo wa chini, double pivot hizi viungo wa chini wa kabaji, utakuwa na kiungo mchezeshaji mmoja kama namba 10, utakuwa na wing back wawili. Hapa tukienda kuongelea winga ambao ataweza kuwachagua, atakuwa na striker mmoja. Kazi yake striker katika mfumo huu ni kuhakikisha kwamba anashinda, kwa sababu atakuwa akipikiwa mipira na wachezaji wenzake. Kwa hiyo mifumo ya kocha tumeweza kukutajia ndiyo hiyo, ambapo mfumo wa kwanza ni 4-3-3, mfumo wa pili ni 4-4-2, mfumo wa tatu ni 4-2-3-1. Bwana, ni mfumo gani unatamani kuona kocha huyu akiutumia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.